Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na nimefurahi kwa sababu ishu hii imeandaliwa na ndugu yangu Babalevo, familia kabisa, na najua nikienda ndani hakuna kitakachoharibika na mambo yote yatakuwa mazuri. Mna lolote?
Ipo ni issue ambazo
Sihitaji usiseme mambo yanayoendelea, uliza kuhusu mambo yangu. Be careful kijana.
Okay. Sawa, Shilole, tunajua Baba Levo ni mtu ambaye unamsupport.
Wewe mfupi sana, unaweza kupatia kitu kasimama.
Basi ngoja nikae kwa hiyo.
Safi, ehe.
Okay, Baba Levo ni mtu ambaye unamsupport sana ndugu yako, lakini tunasapotiana.
Tunasapotiana.
Inapotokea jambo ni mtu ambaye anasuluhisha kwa namna moja ama nyingine.
Ndio.
Vipi katika usiku wa leo kuna chochote umemwandalia?
Yes, nimemwandalia. Mimi leo nataka nikachekeshe, ngoja nikajaribu. Kataiza. Ila najua my personal tu ni nachekesha, mtu akiniona tu sura yangu anafurahia. Yeah.
Hii pia ni season ya pili kwa Babalevo. Season ya kwanza na uliona, na pia season hii ya pili umeiona.
Yeah.
Kuna tofauti gani kati ya season ya kwanza na season?
Season ya kwanza sikuwepo, season ya pili nipo.
Yes.
Yes.
Utofauti upo sehemu gani kati ya hizi season mbili?
Babalevo najitahidi, to be honest, najitahidi sana, ndugu yangu anapambana, fundi manyumba anatafuta hela kwa hela yote. Yaani huo ndio wanaume. Si unanielewa? Kwa Babalevo ameonyesha jinsi gani ambavyo anaweza kupambana kutafuta hela yake kwa jasho lake na kila kitu kitaenda sawa. Na anafanya vizuri na kama mnavyomuona. Kuna watu wanamchukulia Babalevo kama mjinga mjinga, lakini Babalevo ana akili sana. Yeah.
Na pia kwa upande wa wanawake, umezungumzia kwa wanaume, watu ambao wanapambana. Kwa upande wa wanawake kwao unawashauri nini?
Yeah. Mimi kwa upande wa wanawake mimi hapa Shishi baby in the building. Yeah.
Shana sisi moment moja ambayo hawezi kabisa kusahau kwa sababu umekuwa na Baba Levo kwa kipindi kirefu sana, kipindi na haso mpaka sasa.
Kweli.
Unaweza kusema amejipata. Ni kipi ambacho unakikumbuka ambacho ulipitia na Baba Levo hawezi kabisa kusahau?
Ni moment ni nyingi kwa kweli. Unajua mwenye hata marehemu Ruge alisema ogopa Mungu na teknolojia. Hata mkiingia YouTube sasa hizi mtaangalia ambazo moment mimi na Babalevo tulizozipitia. Kuanzia nikiwa ni mwanamuziki, yeye akiwa ananifanyia tu backup song. Lakini leo hii Babalevo amekuwa mtu mkubwa, mnaonaje? Mungu ni mkubwa sana na Mungu ni mwema. Moment ya Babalevo nayokumbuka ni kwamba ni nyingi, lakini ni mtu wa matukio sana kwa kweli. Ni mtu ambaye alishawahi kuweka bondi gari langu kwa 200,000, yani inaniumaga sana. Unaenda kuweka Mark X kwa 200,000 bondi. Hivi Suzi kingine nini ilikuwa? Kulikuwa kuna show ya Chips Mayai ilifanyika kule Mbagala za KM. Ile show wakati mimi napanda stage, Babalevo amesimama kama ndugu, akaniambia nitakushikia simu na kila kitu. Wakaniambia sasa tunataka tumpe Shishi, tukupe hela yako kabisa, ukishuka kwenye stage tunaondoka. Nikamwambia mpeni Babalevo, nikishuka itakuwa usalama. Ha! Nashuka kwenye stage Babalevo simuoni kwenye gari mule. Babalevo yuko hapa, kaniambia Babalevo ametoka. Nampigia Babalevo simu, kaenda kutumia hela, ananiambia Babalevo nataka hela, nataka nifanye mambo yangu, ananiambiaje? Niko na hela namtumia anatuma kwa mama yake, kwa dada yake, anasema sasa niko na shida na hela naziona nifanyeje? Kwa hiyo hela zangu kaenda kuzituma, yani nikamwambia Babalevo jamani, tuligombana sana lakini sasa nitafanya hela ameshaitumia. Ni mtu ambaye ana maamuzi ya hapo hapo. Lakini ni mtu mzuri by the way. Sisemi kwa sababu eti leo yuko hapa, mimi ndio mtu ambaye Babalevo namjua kuliko mtu yoyote mnaowajua wenyewe. Namjua shida zake na mambo yake tunajua mimi kuliko mtu yoyote Babalevo.
Okay.
Akijamba najua Babalevo hapa hajamba.
Na pia
Wanasema baadhi ya watu wanasema friji lake ligandishi.
Ni kweli.
Ukimwambia hapa anageuka nyuma anaenda analisema.
Kuna baadhi ya mambo mengine hawezi kusema. Yeah.
Kwenye hayo mambo ambayo amesha kuyasema, kuna lolote ambalo kukwaza?
Kuna mambo hajawahi kusema, akisema dunia itasimama.
Okay, Shilole pia tunajua upo karibu sana na Diamond Platnumz, amerelease video yake. Kwa wewe unaipa hisia gani?
Ngoma kali sana, nyimbo kali sana, Komasava, Masava, bonge la ngoma. Unajua niambieni ukweli, Diamond ni mfanyabiashara. Na by the way anafanya vizuri. Anajitahidi kuonyesha kwamba nchi yetu ya Tanzania kwanza kwenye utalii, ameonyesha utalii wa Kimasai, ameonyesha utalii wetu wa ndani wa nchi yetu ya Tanzania, na vile vile akaonyesha ukubwa ambao alionao. Na ni kweli, kwani msimsupport? Hebu msupportini Diamond. Anafanya vizuri na anaitangaza nchi yetu vizuri sana jamani. Yes.
Okay, Mwijaku.
Shishi, wewe ni msanii wa muda mrefu sana na brand yako naweza nikasema umeitengeneza kwa muda mrefu.
Yeah. Yeah.
Brand yako.
Heshima ni heshima. Kuthamini wadogo na wakubwa, na vile vile brand yangu naijua inataka nini. Yeah.
Una deal vipi na mtu ambaye anataka kuchafua brand yako?
Namwangalia sometime ikizidi na mchamba. Baada ya hapo namwacha.
Tukutarajie mwakani ukipata tuzo tena uliochukua mwaka huu.
Nachukua. Sio tu mwakani, mwaka huu pia. Hatujaisha. Vitu ni vingi, kwani nyinyi don't believe it myself? Nyinyi hamwamini ninachokifanya? Semeni. Hamwamini ninachokifanya? Mimi ndio nimeheshimisha biashara ya mama ntilie na kuheshimika inaonekana ni ya heshima. Uongo kweli? Sasa mbona mwingine amseme wanafiki nyie?
Kweli kabisa tunakuamini kwenye hilo swala. Shishi, wewe ni mpishi mzuri. Mimi nishai kuja kula kisinia pale.
Wewe
Nishai kuja, mfanya biashara mzuri by the way.
mimi ni mfanya biashara.
Sio mpishi mzuri.
Unafanya vizuri sana sana.
Vyo ukisema mpishi na maana ni mfanya biashara tayari ni mpishi, umebeba vyote.
Na mfanya biashara pia umebeba vyote. Unawashauri nini mabinti ambao wakikutazama wewe wengine wanahisi mimi siwezi kufika pale nilipofika?
Wanaweza wasikate tamaa.
Shishi amefika kutokana na jina.
Wanaweza. Jina ni utashi wa Mwenyezi Mungu. Kufika mahali ni juhudi zako wewe mwenyewe. Juhudi na maarifa vinamfikisha mtu popote. Na waomba sana wanaotaka kufanya chochote waanze sasa. Wamshirikishe Mwenyezi Mungu, wafanye wanachokipenda kwa weredi.
Ukimwona mtu anafanya kitu kwa ajili ya kushusha brand yako.
Madam Shishi, juzi kwenye show ya
Sio mtu mzuri na hawezi kufika mbali.
Okay.
Madam Shishi, mimi najivunia wewe na thank you.
You are so beautiful. You are too young.
Lakini naitwa Raya.
Unaitwa nani? Ya Raya.
Lakini pia nilikuona kwenye show ya Dina Marious ulikuwa upo na baba yetu sasa hivi.
Baba Levo.
Lakini not Baba Levo, baba ambaye yupo sasa hivi tuliona umeenda naye.
Uhusiano.
Ah, shemeji yenu.
Yes. Yes, lakini leo sijakuona naye, nataka kujua
Hey, shemeji yetu.
Shemeji yenu ni mtu mwenye majukumu mengi sana kwenye nchi, kwa hiyo yuko kazini.
umemwacha wapi.
Sio kila sehemu mtamuona, ni tofauti na waliopita.
Tunategemea ndoa. Tunategemea ndoa.
Inshallah.
Na pia kuna utofauti gani ambao upo kati ya shemeji yetu wa sasa hivi na baadhi ya
Na ni jambo zuri kabisa.
Shemeji yenu ni mtu wa kazi kazi.
mashabiki
Kingine
Baba Levo anataka kuozesha bwana Dodoma bwana.
hawezi, alishindwa, serikata.
Nani alikataa sasa wewe?
Yaani anajua kwamba haikuwa inawezekana, ile ilikuwa ni mambo yao ya kazi.
ya kazi?
Yeah.
Kwa hiyo tuseme Baba Levo.
Nawapenda sana. Baba Levo ni kakaangu, ndio maana niko hapa. Waandishi wa habari, Mungu awabariki.